Wakati huu basi ni wakati wa Kigoda. Kwenye Kigoda huwa tunaketi hapa pamoja kujadili na kuzungumza masuala mbalimbali. Na tayari kwenye Kigoda chetu tunao wageni ambao wamekwisha kufika hapa ili tuzungumze kama kawaida. Lakini pia tunakukumbusha na wewe unaweza kushiriki hapo ukituandikia maoni yako, tuandikie kwa nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako hapo. Lakini tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, andika Dodoma_TV, na YouTube channel yetu ni Dodoma TV. Huko pia unaweza kutazama vipindi mbalimbali ambavyo pengine ulivikosa kwa wakati ambao vilikuwa vikiruka hewani, na hata hiki pia utakikuta huko hapo baadaye. Lakini kwa sasa tuwekeze hapa jicho na sikio letu kwa ajili ya kuzungumza ambacho tunakwenda kukizungumza hapa. Habari za asubuhi jamani.
Njema tu, habari za kwako?
Salama.
Wazima kabisa.
Nashukuru Mungu.
Tujambo.
Karibuni sana.
Asante sana.
Mtazamaji, kwenye kigoda chetu siku ya leo tunaye hapa Dr. Happy Joseph. Huyu ni mwenyekiti kutoka kikundi cha Gifted Heart Family ambao wao wameungana na Damu Salama kanda ya kati kwa ajili ya kuhakikisha basi wanahamasisha zoezi la uchangiaji wa damu. Na hapa tunaye pia Bernardino Meda, huyu ni afisa wa uhamasishaji Damu Salama kutoka kanda hii ya kati. Kwa ujumla mimi niwakaribishe tena kwa mara nyingine.
Asante sana ndugu zangu.
Asante.
Utambulisho huu bila shaka uko vizuri kabisa, eh?
Naam.
Ya uko sawa?
Tuko vizuri.
Yes.
Naam.
Sawa, tukianza na Dr. Happy Joseph hapa. Nimesema ni kutoka kikundi cha Gifted Heart Family. Hebu tukitambue kwanza hiki kikundi kiko wapi, kinafanya nini?
Asante sana. Sisi ni marafiki ambao tumekutanishwa na moyo wa uchangiaji, na kimsingi tuna kama founder wa hiki kikundi chetu ambaye ni Godlisten Malisa. Baada ya kupata idea yake ya kusaidia watu, akawa anachangisha kwenye maeneo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, na baadaye sasa wale ambao tulikuwa tunashirikiana naye tukajikusanya kama kikundi na kuamua kwamba tuwe na malengo ya kusaidia watu mbalimbali. Na kikundi hiki kimeanza kwa muda kidogo, lakini kimekuwa rasmi kikiwa na katiba yake tangu mwaka huu mwezi wa 4, na mimi ni mwenyekiti kwa sasa. Ndio.
Hii family ilikuwa inanifikirisha, nikawa nafikiri labda ni familia moja. Gifted Heart Family, yaani familia ambayo imebarikiwa kuwa na moyo fulani mzuri. Na ndio maana nikataka kujua pia ufafanuzi wa hiki kikundi. Mtu yeyote anaweza akajiunga.
Ndio. Kabisa. Kwa katiba yetu, mtu yeyote ambaye anawiwa kuona kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba anaweza kushare na wengine, anakaribishwa kabisa, na tunampa katiba yetu, ataisoma, akiridhia anaweza kujiunga wakati wowote kabisa. Naam.
Sawa, ni kwa ajili tu ya uchangiaji wa damu au pia mnafanya na shughuli nyingine?
Asante. Sisi tunafanya shughuli mbalimbali za charity, na kwa sasa hivi tuna kama watoto 9 ambao tunawasaidia kwenye masomo. Wako chuo, wengine sekondari, tunawalipia ada, wengine tunawapa matumizi, na kuna ambaye mjane tumemjengea nyumba. Na pia kuna kikundi cha watoto wetu kiko Dar es Salaam, ambacho ni kituo cha watoto yatima tunachokitazama. Na pamoja na hayo, kila mwezi tunakuwa na kiasi fulani cha fedha ambacho tumekitenga kwa ajili ya kusaidia watu mbalimbali. Na kila mwezi sasa tunaangalia tunasaidia wapi. Sasa kwa wakati huu tumeona kwamba tuwafikie Dodoma kwa sababu tuko kwenye mikoa mbalimbali. Mbeya tuna watu tunawasaidia, Dar es Salaam, Dodoma hapa, Arusha pia. Kwa hiyo tukaona wakati huu tuje mji mkuu kabisa hapa. Unajua Ikulu imeshasogea huku, kwa hiyo tuje hapa.
Makao makuu.
Na hapa tunataka tuhamasishe watu waisaidie jamii kwa namna tofauti, namna ambayo imesahaulika sana kwa muda mrefu. Kwa sababu watu wengi kweli tunakwenda kwenye vituo tunasaidia kwenye ada sawa, lakini tumeona pia kuna eneo ambalo limesahaulika na ni eneo ambalo ni muhimu zaidi. Naam.
Okay. Mmeshafanya kwenye maeneo mengine na Dodoma ndio kwa mara ya kwanza.
Actually kwa issue ya damu, hili ni tukio la kwanza kabisa la Tanzania nzima Na ndio maana tumeanzia hapa na tunaona kwamba
Mhm. Na, yani kwa maana ya hili la uchangiaji wa damu kwa kipindi hiki ndo mnaanza sasa Dodoma.
naam, tunaanza Dodoma ndio.
Okay. Ni kwa sababu ya makao makuu tu ndio maana mmechagua au mmehisi mmegundua pengine Dodoma kuna shida hapa kwenye ishu ya damu?
Kusema kweli hatujafikiri kwa ishu ya tatizo kama tatizo, tunajua hili ni tatizo la kitaifa, lakini kama serikali imeamua kukaa Dodoma, tumekuja yani hapo jikoni serikalini kwenyewe.
Mm. Mm.
Sasa tuambie serikali tuko hapa na tunahamasisha kwa sababu watu wengi actually wanakuja Dodoma kwenye wamebadilisha makazi, wanatoka huko mikoa mbalimbali wako hapa, na hapa tuseme kama ni kitovu cha nchi.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo tunafikiri tukianza hapa tutasambaa vizuri kwenye maeneo mengine.
Okay, kabla sija rejea kwa Bernardino pale, nataka kujua mmejiwekea malengo gani labda kuchangia mhamasishe watu waweze kuchangia angalau kipatikane kiasi gani cha damu?
Asante. Kwa sasa hivi tuna mategemeo ya kupata angalau lita kama 100 na zaidi.
Mm.
Na tungependa wananchi wajitokeze ili waweze kutusaidia kufikia malengo haya, kwa sababu kwa kweli mahitaji ya damu ni makubwa sana.
Mm.
Tukipata hata lita 1000 tutashukuru.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa.
Naam.
Bernardino, wewe ni afisa uhamasishaji damu salama kanda ya kati, na tunaamini mmekuwa mkiendelea na hili zoezi kadri siku zinavyokwenda.
No.
Mmewapokeaje Gifted Heart Family kwa ajili ya zoezi hili?
Yes, kwa upande wetu kama Damu Salama, kwa hakika kwanza tumeshukuru kwa sababu taasisi zipo nyingi sana zisizo za kiserikali, zisizo za serikali, lakini swala la kuguswa katika kitu kinachoitwa uchangiaji wa damu ni watu wachache sana wanaoguswa.
Yeah. Mm.
Na kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa kwamba watumiaji wa damu ni wengi, lakini wachangiaji wa damu bado ni wachache.
Mm. Ni wachache.
Na mahitaji haya ya damu ni kila siku yapo.
Mm.
Ndio maana damu huwezi ukasema kwamba sasa imeshajitosheleza, kwa sababu kila siku inatumika, kila siku inatulazimu tuingie mtaani kwa ajili ya kutoa elimu na kukusanya damu.
Mm.
Kikubwa zaidi watu ambacho wanashindwa kuelewa kwamba tiba ya damu imebaki kuwa yenyewe kwa yenyewe, ni damu yenyewe. Lakini mbaya zaidi haina kiwanda wala haitengenezi popote pale zaidi ya mwili wa binadamu ndio unaweza kumsaidia mwenzake.
Mm.
Kwa hiyo matone yale mawili matatu ya damu yakitoka kwa mtu mwingine, yakishafanyiwa ule upembuzi au mchakato wa vipimo wakajiridhisha, ndio hiyo ambayo inaenda kumwekea mtu mwingine akapona na akarudi nyumbani. Kwa hiyo katika tiba tunazosema tiba mtambuka ni pamoja na damu, kwa sababu hii haiangalii kwamba kabila, haiangalii umri, haiangalii aina ya ugonjwa, haiangalii labda umetoka nchi gani. Ili mradi tu unapoishiwa damu kwamba damu hii lazima itoke kwa binadamu mwenzako. Yaani sisi wote wana wa Adamu. Kiimani tunasema hivyo. Ndio maana kwamba Muhindi anaweza kukusaidia wewe damu, wewe unaweza kumsaidia Mchina. Kwa katika viungo vyote vya wanadamu vya nje hivi tuviache, lakini kiungo muhimu ni damu ambayo hatukizichanganya zote, kwa kwamba hii ni damu ya nani, hii ya Mgogo, hii ya Mdengereko, utakuta huwezi kutofautisha.
Mhm.
Yes, kwa hiyo imebakia kama ni siri ya uumbaji. Kwa hiyo mahitaji yapo mengi sana ambayo kila siku kisikia mtu ameenda kufanyia upasuaji mkubwa, maana yake lazima damu iwepo.
Yeah.
Mwanamama anapoenda kujifungua, kitu cha kwanza lazima wataalamu waangalie, je, damu ipo? Kwa sababu hamjui atajifungua kwa njia ya kawaida au ya upasuaji.
Damu hiyo.
Je, atatokwa na damu nyingi katika ile process au atajitahidi kuweza kuongezewa nyingine, hatimaye aweze kurudi na katoto kake vizuri nyumbani. Kwa hiyo wakati wowote damu inahitajika. Ajali ikipatikana, kitu cha kwanza kuangalia, je, damu salama ipo? Kwa sababu kuna wale wanaopata ajali, wanapata majeruhi, wanavuja damu nyingi, na ili aweze kupata tiba zingine vizuri, kitu cha kwanza lazima aongezewe damu, mzunguko wake ukae vizuri, apate tiba zingine, ndipo anaweza akarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa kila siku damu inahitajika, na kuna wale wenzetu ambao wana uhitaji wa damu, kwa mfano watu wenye selimundu.
Yeah.
Kimaumbile wenyewe wamezaliwa tu hivyo, wale wenye sickle cell, kwamba muda wote anaweza kaishiwa damu. Maana kama hakuna damu ya kuweza kumsaidia kwa wakati huo, huu tunaweza tukampoteza.
Mm.
Kwa hiyo tuwashukuru sana Gifted Heart Family kwa kuja na hili wazo kwetu sisi kanda ya kati. Tumewapokea kwa mikono miwili na imani kwamba tukifanya hiki hata taasisi zingine nazo zitaona kwamba kumbe hiki kinawezekana, na tutashirikiana kuweza kuokoa jamii ya Kitanzania hasa iliyoko kanda ya kati, kwa sababu kwa mfumo wa damu salama sisi tumepewa mikoa mitatu ya kushirikiana nayo, kwamba mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida pamoja na Iringa ambayo ipo karibu na sisi.
Mm. Ndio.
Na kama unavyojua kwamba hapa ndo kitovu kama alivyosema daktari hapa, lakini kikubwa zaidi njia zote kuu zimepitia hapa. Maana ukitaka kwenda Arusha njia iko hapa, ukitaka kwenda Dar es Salaam njia iko hapa, Mwanza, sijui Mbeya, Hapa ndo center.
Shinyanga pia.
Yes, Shinyanga wapi kote huko.
Sawa. Umezungumza kuhusu mahitaji ni makubwa lakini wachangiaji ni wachache. Tunadhani kwa nini iko hivi?
Ya, kitu cha kwanza sheria inasema kwamba kuchangia damu ni hiari, lakini haiongelei kwamba kuongezewa damu ni lazima. Maana yake anayekuja kuchangia damu, kitu cha kwanza lazima aguswe wenyewe kutoka moyoni, awiwe kwa hiari yake. Kwa hiyo unaweza ukaenda kutoa elimu ndani ya watu 1000, wakaiwa kuchangia watu 5, huwezi ukawalazimisha wale wengine kuja kuchangia damu kwa sababu ndio walioguswa. Kitu cha pili tunaangalia vigezo vya mchangiaji wa damu. Si kila mtu tu akiguswa kuja kuchangia damu. Wanaweza wakaja watu 50 wamepata elimu, wameguswa kuja kuchangia damu. Lakini pia lazima tuangalie vigezo vinawaruhusu. Kwa wanapokuja pale, kitu cha kwanza tunaangalia umri. Kwa sheria ya Tanzania miaka 18, kikomo ni miaka 65 ndiye anaruhusiwa kushiriki hili zoezi. Baada ya hapo tutapima uzito wake. Kilo 50 na kuendelea ndiye anayeruhusiwa kuweza kusonga mbele. Kitakachofuata tutapima wingi wa damu ndani ya mwili wake kwa siku hiyo, anayo inayomtosha na ana ile ya ziada kuweza kumsaidia mtu mwingine. Baada ya hapo atapimwa mapigo ya moyo na msukumo wa damu kwa siku hiyo ukoje. Yaani pressure yake ipo juu, ipo chini au ipo kawaida. Kitu kikubwa pia ataulizwa maswali ya msingi ya kujua mwenendo wa tabia yake na historia ya afya yake. Maana yake kuna wale wenye magonjwa ya kudumu huwa hawaruhusiwi kuchangia damu. Kwa mfano ulivyosema, watu wenye selimundu hawaruhusiwi kuchangia damu, wenye magonjwa ya moyo, wenye vifafa, wenye athma, mama kama mjamzito haruhusiwi, anayenyonyesha, lakini pia awe ameamka siku akiwa na afya njema. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia hili zoezi ni zoezi ambalo ni muhimu, lakini pia linafuata vigezo vingi sana. Ndio maana tunapopata chupa kadhaa za kuweza kuokoa maisha ya watu tunashukuru sana Mungu. Ndio maana ukiangalia hata ukusanyaji wetu wa damu, kundi kubwa tunalenga vijana, hasa shule za sekondari, vyuo ndo kundi kubwa. Baada ya hapo ndo tunaenda makanisani, misikitini, kwenye maeneo ya wazi, kwenye minada, tunakwenda kwa ajili ya kuhamasisha jamii kuchangia damu. Sasa kwa nini tunalenga kwenye kundi la sasa la vijana? Kwa sababu ndo kundi sahihi kwa wakati huo. Maana yake ukiwapima haya magonjwa yote unakuta iko vizuri, pressure iko vizuri, ana damu ya kutosha, uzito unatosha. Kwa hiyo ndio maana tukisema kwamba mahitaji ni mengi ni kwa sababu ya hivyo vigezo ambavyo vinatupa vikwazo. Unaweza kawia watu lakini ukaangalia vigezo visikidhi haja.
Na kwa kanda ya kati tunaweza kujua angalau mahitaji ni angalau kwa kiasi gani damu isipungue kwenye benki ya damu.
Yes, kwa malengo ambayo tumepewa na wizara, sisi walau tukusanye chupa zisizopungua 10,940 kwa mwaka. Kwa hiyo tukikusanya zile pale, manake kitu cha kwanza hospitali ya rufaa ya kanda iko hapa ambayo ni ya Benjamin Mkapa.
Ni ngapi umesema?
10,940 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa mwaka, yes.
Na kwa mwaka nyinyi kwa wastani mmekuwa mkikusanya kiasi gani?
Tunashukuru Mungu kwa kweli, kuna wakati tunavuka malengo. Tunavuka malengo, kuna wakati tunakaribia, kuna wakati tunasuasua kidogo, lakini hatujawahi kukwama kabisa tuseme kwamba sasa hali ni tete. Hapana, ndio maana mnatuona kila siku tupo kazini. Yaani hatuna Jumamosi, hatuna Jumapili. Ndio maana walipokuja Gifted Heart Family wakapendekeza siku ya Jumamosi, na sisi hatuwezi kuacha kwa sababu wagonjwa hawana likizo, kila siku wapo.
Yeah.
Na ndio maana kila siku sisi tupo kazini.
Sawa sawa.
Naam.
Kuna mambo kadhaa pia yamekuwa yakitajwa kuchangia hamasa kuwa ndogo ya watu kujitokeza kuchangia.
Naam.
Moja ni upatikanaji wa damu yenyewe. Mtu anapokwenda hospitali ana changamoto, anahitaji damu, damu inakosekana au gharama si zinakuwa kubwa na vitu kama hivyo vimekuwa vikizungumzwa, vinafanya watu wanasema sasa mimi nachangia damu lakini nikienda hospitali na mgonjwa wangu sipati hiyo damu.
Naam.
Hili liko kwa namna gani, labda utaratibu wa mtu kupata damu anapokuwa ana uhitaji?
Sheria ya Wizara ya Afya inasema kila mtu anapokuwa ameishiwa damu, sharti aikute damu ipo iliyo salama ambayo imeshapimwa kila kitu, ili aweze kuongezewa, apone na arudi nyumbani. Ndio sheria mama inavyosema hivyo. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo vinatupa changamoto kidogo. Kila siku timu zipo za ukusanyaji wa damu, maanake kuna timu kwa mfano za kanda, kwa kila kanda zipo, lakini kuna timu za mikoa, kuna timu za wilaya na kuna timu za hospitali za rufaa zile za kanda. Kwa mfano ukienda kwa hapa Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa pale kuna timu ya damu salama, lakini zote ziko chini ya usimamizi wa damu salama kanda ya kati. Kwa hiyo kila siku tupo kazini, lakini kuna wakati kama nilivyosema kwamba unakuta kwamba unaenda sehemu kubwa unatoa elimu, lakini mpaka mtu awiwe. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukaenda ukakusanya chupa 50, lakini ukienda hospitali ya rufaa ya Benjamin Mkapa kuna wakati wanatumia chupa mpaka zaidi ya 15 20 kwa siku hii moja, kwa sababu kadri jamii inavyozidi kuendelea mbele, inavyozidi kukua, manake hata magonjwa nayo yanazidi kupanuka.
Siku moja.
Ndio maana unasikia kwamba kuna uchujaji wa sumu ndani ya miili, wanaita dialysis. Sawa, mwingine sijui figo zimefeli, mwingine ukienda si anahitaji kuweza kufanyia upasuaji mkubwa.
anataka kupandikizwa figo, hivi vyote lazima damu iwepo. Kwa unakuta kwa mfano Benjamin Mkapa ametumia damu za namna hiyo. Hospitali ya rufaa ya mkoa ya General pale wanahitaji damu. Bado hajaanza hospitali za private, labda Ntyuka kule KCMC wanahitaji damu. Sasa unajiuliza kati ya zile chupa 50, siku hiyo amekuja mahitaji, wanahitaji watu 60 kuweza kuongezewa damu. Unampa damu nani, uache kumpa nani? Ndio kitu ambacho wanashindwa kuelewa watu. Maana yake tungechangia damu kwa wingi, tuwiwe wote kwa pamoja, damu itakuwepo kwa wakati muda wote. Lakini kama watu hawagusi kuchangia damu, kuna wakati kweli inaweza ikakosekana kuweza kumwekea mgonjwa. Lakini kitu cha pili, mtu anapochangia damu anapewa kadi ya wanachama kuwa mchangiaji wa damu wa hiari. Maana yake ikitokea shida, ndugu yako ameishiwa damu, nenda hospitalini, nenda kaonyeshe.
Na akienda na ile kadi kuna gharama?
Hapana, ni bure bila gharama yoyote.
Ni bure.
Yes, na ndani ya ile kadi huwa kuna namba zetu za simu. Manake ukienda hospitalini wakasema damu hakuna, tupigie simu sisi Damu Salama. Ndio jukumu letu ambalo tumepewa na serikali. Tuweze kuuliza hospitali husika, damu kwa nini unasema haipo, na kati tunapoangalia kwenye mfumo hapa kuna damu ziko hapo? Au tuweze kujiuliza kwamba shida ni nini? Yawezekana kuna wakati kuna makundi adimu ya damu tunayoyaita.
Yeah.
Yes, kwa sababu kwa mfano mtu mwenye O negative. Uzuri wa hili kundi anaweza kumpa damu kila mtu akiishiwa damu. Ubaya wake hawezi kupokea kutoka kwa mtu mwingine yeyote mpaka patikane mwenzake mwenye grupu hili la O negative. Na ni watu wachache sana. Kwa wakati watu 1000 unaweza kupata mtu mmoja mpaka wawili. Tunaita makundi ya adimu ya damu. Kwa hiyo unaweza kukuta damu ipo lakini likakosekana kundi la kuweza kumwekea yule ndugu. Sababu kimwekea kundi ambalo sio la kwake humsaidii, unaweza kumpoteza pia maisha. Ndio maana huwa tunapima makundi ya damu.
Sawa sawa.
Yes.
Ulitaka kuongeza kitu?
Ndio, kuna kitu ambacho labda watu wengine hawakielewi, labda mimi mwenyewe sikielewi, labda tupate ufafanuzi. Na bahati nzuri tuna mtaalamu hapa. Aliposema kwamba wanapata chupa 1940 au ndio malengo yao na huwa wanapata, nafikiri hii inaweza ikawafanya watu wajisikie kwamba damu ipo bwana, si wanakusanya na zaidi. Lakini mimi nafikiri kwamba inawezekana katika kukusanya kwao inatumika, yani hizi takwimu ni mlolongo tu wa makusanyo labda kwa mwaka au kwa kipindi fulani, lakini haimaanishi kwamba utakuta zile chupa 1940 ziko pale zinasubiri.
Ziko pale zinasubiri ya.
Ehe. Kwa labda mtaalamu atuambie vizuri kwamba anaposema 1940 anamaanisha nini kwa maana ya uwepo wa damu hiyo.
Tunaposema 10,940 maana yake ni ule mtiririko wa ukusanyaji wa damu toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, walau tuwe tumekusanya hicho kiwango cha damu kulingana na ugawio la sensa la makazi ambalo lilifanyika ili lililopita. Maana yake tunaangalia population ya watu. Kati ya watu 10 walau mmoja aweze kuchangia damu. Ndio hicho ambacho tunalenga zaidi. Maana yake tukifanya hivyo walau tunakidhi haja ile population yetu na ile mahitaji ya damu katika eneo husika. Lakini kikubwa tu lazima, yes.
Lakini haimaanishi kwamba ndo zinakuwepo pale 10,000.
Hapana. Unapoikusanya damu, kitaalamu tunasema ile whole blood, ile damu yote nyekundu ambayo na chembe zake zote inapokaa kwenye mfuko ule ambao unit moja tunaita, inakaa siku 35 mpaka kuja kutumika kwake. Maana yake ikizidisha pale haiwezi kutumika, inakuwa imeshapita muda wake.
Okay.
Lakini haijai kutokea damu kwamba ifike muda huo haijatumika, kwa sababu kila siku watu wapo. Na damu inapokusanywa, maana yake kuna pale ukienda ofisini kwetu Damu Salama kanda ya kati, kuna mashine maalum ambazo zinatenganisha. Maana yake kuna zile chembe nyekundu zinaweza zikakaa peke yake, chembe sahani zikakaa peke yake, na plasma ikakaa peke yake. Unaona eh? Ukitenganisha vile kuna yale zile ambazo zinakaa siku chache. Kuna kwa mfano hizi chembe sahani zinaweza zikakaa hata mwaka mzima. Ukitunza vizuri kwenye uhifadhi wake zikakaa tu peke yake, ndio FFP inaweza kukaa muda mrefu sana. Lakini hizi chembe nyekundu ni siku 35 tu, haiwezi kuzidi pale. Kwa hiyo inategemea kwamba yale mazao damu yanatenganishwa au yatakaa pamoja, na kila kitu kina umuhimu wake ndani ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo ndio maana kwamba watu waelewe kwamba hii damu tunayoikusanya sio kwamba tukikusanya chupa 1000 sio kwamba tutakuwa tumeshamaliza basi mwaka mzima tumekaa tu, hapana.
Mmekaa mmerelax.
Kila siku damu inatumika, kila siku damu inaingia mpya, kwa sababu haikai muda mrefu sana.
Sawa sawa. Kuna jambo jingine hapa, kuna dhana kwamba nafikiri utatusaidia Dr. Happy. Kuna dhana kwamba mtu anayechangia damu akishachangia mara moja inabidi awe anachangia tena na tena na tena, kwa sababu damu inaongezeka na inazalishwa maradufu ikilinganishwa Na uzalishaji wa mwanzo. Na wakati mwingine watu wanapata hofu sasa kwamba sasa nikienda kuchangia damu itabidi nianze kuwa nachangia mara kwa mara mara kwa mara ili isiongezeke labda ikaniletea athari. Hili liko kwa namna gani?
Labda niliweke sawa.
Mm.
Kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kwamba ni kweli kuna hizo imani kwamba mtu kichangia damu basi itakulazimu damu ianze kuzalishwa kwa wingi sana.
Mm.
Kwa hiyo kipelekee sasa inakuwa kama ni adhabu kwako ya kuweza kuongezewa kuzidisha damu na ikulazimisha kuweza kuchangia damu.
Mm. Yeah. Yeah.
Naomba nikutafakarishe vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, kuna watu wanapata ajali au kwenye pilika tu watu wamekatana panga, amemwagika damu nyingi sasa na ile ambayo angechangia damu kwa hiari.
Mm.
Je, baada ya kuja kupona damu itaanza kuzalishwa kwa wingi ndani ya mwili wake? Ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, sisi tunakusanya damu karibu kila siku kwenye maeneo tofauti tofauti. Maana yake ingekuwa ni hivyo, tusingekuwa tunatembea tena, kwa sababu tukisha kutoa damu zitakuwa mtego, itakulazimu wewe uje tu mwenyewe sasa.
Mm. Mm.
Lakini kwa nini tunahangaika kila siku? Maana yake hiki kitu hakipo. Kuna mtu anaweza akachangia damu akakaa miaka 10, 15 akasema ah, basi nimeoa tena kuja kuchangia damu.
Mm.
Maana yake hivi vitu wanavyoviongea ingekuwa ni hivyo tusingehangaika tena damu. Kwa hiyo kuna yale mapokeo ambayo watu wanaaminishana hivyo.
Mm.
Lakini kitaalamu tunasema mwanamama anaweza kuchangia damu ikishapita miezi 4 unapochangia damu leo. Na mwanababa ikishapita miezi 3 ndipo anaruhusiwa kuchangia damu tena.
Mm.
Kwa maana hiyo asipowiwa, na anaweza kawiwa siku anapokuja vigezo vikagoma, bado asiweze kuchangia damu. Kwa hiyo lazima watu waelewe hivyo kwamba hakuna uhusiano wa moja kwa moja kwamba eti kwamba nikichangia damu basi itaanza kuzalishwa kwa wingi. Yes.
Sawa sawa. Hebu tuambie, wewe umewahi kuchangia damu bila shaka, na ni mdau mkubwa sana kwenye masuala ya kuchangia damu.
Naam. Ndio.
Mtu ukishachangia damu pale unakuwa unajisikiaje mwilini labda? Manake kuna hizi dhana kwamba ndo kama hivyo labda damu inaongezeka yani kuna maneno mengi sana. Hebu tuweke vizuri hapo.
Asante. Kwanza mimi ni daktari tu wa kusomea, sio daktari daktari.
Mm.
Sasa kwa mimi ambaye ni mchangiaji, nimechangia damu mara mbili.
Mm.
Na katika nakumbuka ni miaka ya nyuma sana, 2003 nimechangia tena 2017.
Mm.
Yaani na baada ya hapo kwa kweli sijachangia tena mpaka leo, ambapo nategemea Jumamosi Mungu akipenda niwe nina vigezo.
Mm. Mm.
Na unapotoa damu muda ule ule, pengine kwa sababu unajua kila kitu kinategemeana na saikolojia yako, akili yako.
Mm.
Kuna saa hata huumwi, lakini kama unajua kwamba unasema nitaumwa, unaweza ukajisikia tu unaumwa hata kama haumwi ya.
Mm.
Mimi kwa mara ya kwanza nilikuwa na hofu labda damu itapungua namna gani namna gani. Kwa hiyo mara ya kwanza kabisa nilipochangia damu nilihisi kama siko vizuri, lakini baadaye baada ya kuchangia tena mara ya pili, nafikiri ni kwa sababu lile ni zoezi ambalo niliona tu kwamba ukichangia damu ni jambo la kawaida.
Ulijihisi hauko vizuri kwa muda ule pale pale.
Yaani kwa muda ule tu kwamba labda nahisi kama nimechoka.
Mm.
Lakini kimsingi nafikiri
Baada ya muda mambo yakawa shwari.
na kusahau nasahau.
Mm.
Lakini kusema kweli nafikiri ni ile hofu ya ile mara ya kwanza, unajua kwenye dhana hizi kwamba labda ukitoa damu, damu inakuwa imepungua sana na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Lakini mtaalamu alisema kwamba ni vizuri kwamba ukishachangia unapumzika kidogo, na pia kuna viburudisho pale unavitumia unaondoka. Labda atatuambia vizuri labda kwa nini tunapumzika na vitu kama hivyo. Lakini mimi kama mimi ambaye ni mchangiaji damu, na mara ya pili nilivyochangia damu ilikuwa tu kawaida, nilichangia nikaondoka tu muda huo huo, na mpaka sasa hivi sijajisikia kama nimezidiwa damu kwamba natakiwa nitoe kama unavyosema ni mtego.
Mm. Mm.
Nitoe, sijawahi kutoa tena damu mpaka wakati huu, ni kama zaidi ya miaka sijui mingapi, 20 na ngapi sijui, zamani huko.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Muda wetu na sio rafiki, tuna muda unakimbia kweli kweli. Angalau kwa kifupi kuhusu hili la kupumzika ambalo ameligusia hapa. Kwa kifupi sana.
Yes, kwanza lazima watu wajue kwamba kuna viburudisho tunavitoa.
Mm.
Vile sio kwamba ni zawadi, ile ni kitaalamu.
Mm.
Damu ni kimiminika.
Mm.
Kwa hiyo unapopunguza kile kimiminika kilicho ndani ya mwili wako, maana yake lazima upate kimiminika kingine ili ile volume ambayo imetoka kwa kipindi hicho iweze kurecover na mwili usihisi tofauti.
Mm.
Kitu cha pili, kuna saikolojia ambayo saikolojia inatoka kwenye ubongo, maana yake kuna kitu tunaita maudhi madogo madogo, adverse reactions. Sasa hizi hapa huwa zinatokana na saikolojia. Mtu mwingine tu ni mwoga kuiona damu.
Anaweza kawiwa kuchangia damu, lakini kuiona tu damu ni kosa kwake. Ni sasa tumekaa hapa akapita kenge, hana ratiba ya kuweza kutugusa wala kufanya chochote. Mwingine anaweza kakimbia, mwingine ataruka, mwingine atamng'ang'ania mwenzake. Ndivyo hata kwenye mambo ya damu. Kwa hiyo hivi mtu akishachangia damu lazima akae chini ya uangalizi dakika 5 kumwangalia, je, amelipokeaje kwanza hili. Kwa wale ambao wameshazoea ni kitu cha kawaida. Kuna mtu nimeondoka nikiwa kanda ya Ziwa, nimeondoka amechangia damu mara 89 na anaendelea kuchangia damu. Unaelewa? Mimi hapa nimeanza kuchangia damu toka nikiwa olevo mpaka leo nipo kazini naendelea kuchangia damu. Zile kadi nishajaza zaidi ya 3 sijui 4 na naendelea kuchangia damu mpaka leo. Sijajisikia chochote wala utofauti wowote. Kwa hiyo huwa tunakaa naye tumwangalie, je, anajisikiaje na amelipokeaje hili zoezi. Kwa hiyo hakuna madhara yoyote moja kwa moja.
Wewe umechangia mara mbili tu. Kwa tunakudai.
Mara mbili.
Tunakudai damu yetu.
Naona aibu kwanza.
Tunakudai damu yetu. Lakini ni jambo zuri sana.
Naam.
Nataka kufahamu angalau kwa ufupi sasa, Happy hapa, kitu gani hasa mtakuwa mnakifanya hiyo Jumamosi zaidi pale kwenye hilo zoezi, na zoezi linachukua muda gani?
Sisi hapa tutaanza zoezi zima saa 3 asubuhi na litaendelea mpaka muda ya saa 9 jioni, Mungu akipenda, yani ili tuweze kuwa accommodate watu wengi ambao watakuwa na shughuli mbalimbali. Na katika eneo hilo tutakuwa tunaendelea kuhamasisha na kuwatia moyo na pia kuwashawishi kama wana marafiki zao na vitu kama hivyo waweze kuendelea kuchangia damu, na sio lazima siku hiyo, kama wamekosa nafasi wanaweza pia kupewa siku nyingine na mtaalamu, kwa sababu tutakuwa na wataalamu pale. Na pia kuwakaribisha GH family. Yes.
Sawa sawa, wajiunge.
Naam.
Sawa, asante. Kwa dakika moja, ni nini wito wako kwa jamii ambayo inatutazama hapa kwa sasa hivi? Dakika moja moja kwanza.
Asante. Mimi kimsingi naomba Watanzania wenzangu wajitokeze kwa wingi, sio katika zoezi hili peke yake, bali katika mazoezi mengine yote ya utoaji damu, kwa sababu kimsingi zoezi hili limefanya nini, limekuwa kama limesahaulika. Na pia tunahamasisha pia serikali iweze kuipa hii taasisi kama kipaumbele kidogo, kwa sababu kwenye elimu kusema kweli watu wengi hawana elimu hii. Na nafikiri haya mabango makubwa ya kuweka sijui mpira sijui nini, hebu tuweke jambo dogo kuhusiana na nini na uchangiaji damu, ili watu waweze kufanya nini, kuhamasika zaidi.
Unawasema Yanga sasa.
Mimi tu nazungumzia tu damu.
Wameweka mabango kule. Sawa.
Naam, asante.
Asante, nakushukuru sana. Tumalize na Bernardino, ambapo angalau kabla hujazungumza na wananchi kuambia chochote, kwa dakika moja tu, kuna shida ya watu kuhisi wakienda kupima damu wanapimwa virusi vya ukimwi. Mtu mwingine anasema nikienda pale nipimwe nitajulikana labda sina nini na vitu kama hivyo. Hebu liweke sawa hili.
Yes, taasisi za serikali zipo nyingi. Kuna taasisi inayojikita na ukimwi peke yake, kuna taasisi sijui ya makohozi, kuna taasisi ya vifua vikuu, kuna taasisi inayo kila kitu kinacho cha kwake. Sisi tumepewa jukumu la damu salama. Maanake hatuwezi kupimia damu pale kwa pale. Unapokuja sisi tunaangalia vigezo vya muhimu tu, tujiridhishe kwamba kwa asilimia chache tulizojiridhisha na wewe, damu yako tunaweza tukaichukua, baadaye itaenda maabara kwa ajili ya vipimo. Kwa hiyo vipimo sisi huwa tukulazimishi kuweza kuchukua, lakini walau ujue hata kundi lako la damu. Ukiwiwa kusema kwamba kati ya vitu vinaenda kupima, maanake tunapima virusi vya homa ya ini B, C, kaswende pamoja na ukimwi. Lakini si hatukulazimishi kuweza kuchukua na hatupimii pale. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza kawiwa labda afikiri akija tunampimia pale pale, hapana. Sisi tunapima vitu ambavyo vinakufanya uweze kuchangia damu au usichangie. Ila damu hii tunaenda kuipima lazima, kwa sababu huwezi kumpelekea mgonjwa hatujiridhisha damu hii iko salama au haipo salama.
Kwa masuala ya maambukizi hayapimwi pale.
Hatuwezi kupimia pale sisi, kwa sababu tunatumia mashine kubwa, lakini cha pili ni very gharama, yani gharama ni kubwa mno, very expensive. Kwa kuweza kutembea navyo yale mitambo yetu ya kupimia damu ni kazi kubwa. Kwa hiyo tunapimia, ndio maana kanda ya kati maabara iko moja tu, ni pale Dar es Salaam. Kwa hiyo sampuli zote hata zinazokusanywa Iringa, zinazokusanywa mkoa wote wa Singida zinaletwa hapa kwetu ofisini kwa ajili ya vipimo. Na kikubwa zaidi, kabla sijamalizia kwenye hilo swali, ni kwamba blaza, yani ukiwa mgonjwa ni mgonjwa tu, upime usipime, lazima ujue hivyo.
Yeah.
Maana yake kama una ukimwi unao tu. Kwa uchangie damu usichangie, kama unao unao, kama huna huna, lazima ujue hivyo. Yes. Na kuna wakati mwingine unapata unafuu kwa sababu kwa mfano virusi vya homa ya ini B na C, kuweza kwenda kupima tu na kupata chanjo yake ni gharama kubwa sana.
Lakini kwa kuja kuchangia damu ukajua huna au unayo vile virusi, ni rahisi kwako kuweza kujijua sasa niko salama na niitunze damu yangu. Ni faida kubwa kwetu pia.
Sawa. Cha mwisho kwa Tanzania.
Yes. Ya, kwangu mimi natoa kwanza niwashukuru Gifted Heart Family kwa kuja na hili wazo, na mimi tu kwamba natamani kila Mtanzania awe balozi wa damu salama.